Tatizo la wanafunzi wa Tanzania kukosa ajira au kozi wanazotaka kuzisomea ndani na nje ya nchi kunasababishwa na uelewa mdogo walionao wanafunzi hao pamoja na wazazi wao. Haya yameelezwa na mkurugenzi wa shirika la Global Education Link GEL, Abdulmalik Mollel leo jijini Dar es Salaam, akisema shirika lake limeanzisha mafunzo ya wanafunzi wa kidato cha sita wa shule za sekondari za mkoa wa Dar es Salaam ili kuwaandaa na vyuo wanavyotaka kusomea baada ya kuhitimu na ajira wanazotarajia.
Ukipita mashuleni kwa wanafunzi wote wanaosoma PCB, ukimuuliza unataka nini, ukimpa karatasi, 98% wanataka kuwa madaktari. Okay. Ukienda tu kidogo ndani, udaktari gani? Wao hawajui, ila wanataka kuwa madaktari. Requirement za udaktari huu ni nini? Yeye hiyo hajui, lakini yeye anataka kuwa daktari. Je, unataka kuchukua MD? It's none of their business. Anataka kuchukua MBBS? Wao hilo sio jambo lao. Wao wanataka kufaulu, wawe madaktari. Je, ni udaktari wa pharmacy? Je, unataka kuchukua dentistry? Unataka kuchukua physiotherapy? Unataka kuchukua optometry? Unataka kuchukua radiology? Unataka kuchukua medical lab? Sasa unataka nini? Tunataka kuwa daktari. Yupi? Nobody knows.
Aidha, kuhusu nafasi ya masomo na mahitaji halisi katika jamii, Mollel anasema.
Tunasoma kwa sababu hii inalipa, hii hailipi. Tusipowaandaa kisaikolojia kwamba kusoma sio kulipa na kutokulipa, kusoma ni based on demand. Leo inawezekana daktari anayedili na anesthesia wa usingizi akawa bora zaidi ya madaktari wengine wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu sisi hawapo. Yawezekana madaktari wa radiology wakawa bora zaidi baada ya madaktari wengine. Sio kwa sababu ni bora zaidi, ni kwa sababu hawapo na jamii inawataka. Sasa tunajikuta tuna move kuwasomesha watoto, halafu kila wanapozidi kupanda ndivyo wanazidi kuangalia ipi inalipa. Sasa nani anawaambia hii inalipa? Kuna mtu kwenye vyombo vya habari anasema hii inalipa, ama jamii imekwisha wazazi. Yawezekana ilikuwa inalipa udaktari miaka 15 iliyopita, but not today. Ni sawa na ilivyokuwa inalipa ualimu miaka 10 iliyopita, kwa sababu demand ilikuwa kubwa. Sasa ualimu huu yawezekana ni mzuri sana, lakini bado hatuhitaji idadi kubwa sana ya hawa walimu kwa kipindi hiki. Nani anajua haya?
Pamoja na hayo, mkufunzi wa mafunzo hayo Dr. Chris Mauki aliunga mkono hoja ya Mollel akisema wanafunzi wengi wamejikuta kwenye kozi na baadaye kwenye kazi ambazo hazikuwa chaguo lao.
Program hii sasa inawaandaa vijana hususan wa A level form 5 na form 6 wa shule za Kitanzania za serikali na zisizo za serikali kwa pamoja, kuwasaidia kupata picha ya nini wanatakiwa wafanye ili wafikie ndoto zao. Anayetaka kuwa daktari anatakiwa afanye nini? Famasia anatakiwa afanye nini? Anatakiwa afanye nini? Anataka kuwa mtu wa biashara, anataka kuwa mtu wa madini, mtu wa gesi na mafuta, anatakiwa afanye nini? Kwa sababu tumekuja kugundua wengi wanatamani kuwa mtu fulani, lakini njia.
Naye Benjamin Mohamed ambaye ni daktari wa binadamu kitaaluma alisema vijana wengi wameshindwa kutumia vipaji vyao kwa sababu ya kukosa mwelekeo unaotakiwa katika maisha yao.
Kuna vipaji vingi sana ambavyo vinaishia mpaka mtoto anaweza akapoteza maisha bila kipawa chake kuendelezwa ama hata kugundulika. Kuna ambao kinagundulika lakini hakiendelezwi, ila mwingine anakufa hapa hakijafanyaje, hakijagundulika. Kwa hiyo jamii inakosa motivation, jamii inakosa watu kuionyesha njia kwamba wapite njia gani. Kwa hiyo unapofanya hii initiative yako unaiona ni initiative nzuri. Kwenye society yetu kuna vipaji vingi sana, lakini they end up frustrated, wanajiingiza kwenye makundi ya ajabu ajabu kabisa.
Ofisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam Hamisi Lisu alisema wanaunga mkono hatua ya shirika hilo kwa sababu linasaidia serikali kuwawezesha wanafunzi kupata mwelekeo wa kozi na ajira wanazokusudia baada ya masomo yao.
Juhudi hizi ni njema kwa sababu tumekuwa na tatizo la vijana wetu kufuata mkumbo, naenda kusomea medicine, hajui kule ndani kuna nini. Matokeo yake wanasoma kozi ambazo wakishamaliza, wale ambao wamemaliza the same course wanakuwa wengi, maana yake ajira zinakuwa chache. Wanaacha branch zingine ambazo ziko ndani ya medicine lakini hazina watu, mfano uganga wa meno, Na branch zingine. Kwa hiyo tumeona tuwatumie wenzetu hao wenye uzoefu wa kutafuta nafasi za kozi mbalimbali ndani na nje ya nchi kwenye vyuo vikuu, watusaidie kufanya counseling ili vijana wajitambue na hatimaye waweze kuchagua zile field ambazo bado zinahitajika zaidi.
Na hapa baadhi ya wanafunzi waliohudhuria kwenye mafunzo hayo wakaeleza hisia zao baada ya kupatiwa elimu.
Kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza katika siku ya leo. Kitu cha kwanza ni kwamba jinsi ya kuapply ndoto zako ulizonazo katika maisha, ulizonazo katika akili yako katika maisha ya uhalisia. Na pia nimejifunza vitu vingi kama jinsi ya kuweza kusimamia ndoto zako katika mikakati iliyo sahihi na katika mikakati iliyo wima. Na pia mkabala na hilo, niweze kusema kwamba katika maisha unaweza kujifunza vitu mbalimbali kutokana na watu au jamii fulani unayoishi.
Kwa siku ya leo nimejifunza mambo mengi. Kwanza, kutambua ndoto yako, una ndoto gani, alafu pia jinsi ya una mikakati gani kuhusu hiyo ndoto yako, alafu jinsi ya kumanage muda kwa sababu ni tatizo. Pia jinsi ya kutambua watu wanakuchukuliaje. Unatakiwa uwe na modo wako, uwe na watu ambao wanakuguide kuendelea kuishikilia hiyo ndoto yako isipotee.
Elias Msuya, MCL Digital, Dar es Salaam.